Karibu katika tafakari ya neno la Mungu, na leo tunaongozwa na Injili ya Marko ile sura ya 12 ya 28 hadi ya 34, lakini pia leo nikiwa ni kumbukizi pia ya mashahidi wa Uganda. Neno la Mungu linasema, mmoja wa waandishi alifika kwa Yesu akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila naye kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe huu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsalia neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, tunaona namna swali lilivyopelekwa, alivyokuwa na hamu ya kuweza kufikia ufalme wa mbinguni, na anamwambia kwamba ni amri ipi. Kwanza amemwambia umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote na kwa akili. Kwanza tunapenda kwa moyo, lakini kwa akili. Na ndiyo maana akili daima ipo kwa ajili ya kutuonyesha kweli. Kumpenda Mungu sio tu kumpenda Mungu kwa moyo, kwa miemko na kwa akili, kwa sababu akili ndiyo inakuonyesha ukweli, na ukweli huo unakuweka huru, na ukweli ni Mungu mwenyewe. Na anasema umpende jirani yako. Kitu cha kwanza ni kumpenda jirani. Je, sisi tunapendana kweli? Hatufanyiani mambo mabaya? Unampenda jirani kama unavyojipenda? Nyakati zetu hizi tunaona mambo ya ubadhilifu, ubinafsi, ufisadi, kutokutimiza wajibu kwa familia, kwa umma, kwa kanisa na hata katika nyajibu zetu tunazopewa. Huko ni kupungukiwa kwa upendo kwa jirani, kwa sababu hatujipendi. Mara nyingi tumekuwa ni watu wa kujipendelea badala ya kujipenda. Manake tunajipenda sana kuliko wengine, na ndiyo maana vitendo vya uovu, mauaji na uporaji wa mali za wenzetu unazidi kushamiri, ni kwa sababu ya kuto kuwapenda wenzetu. Tunajipenda kwanza, tumekuwa wabinafsi. Na ndio maana Kristo anasisitiza kwamba upendo ndiyo amri kuu, kumpenda jirani. Na ndio maana anamwambia huyu alivyojibu vema, anasema wewe hau mbali na ufalme wa mbingu. Maana yake ili tuweze kufikia ufalme wa mbinguni ni lazima tupendane. Tupendane, tusaidiane, tuvumiliane, tushauriane, na mwisho tutaweza kufikia ufalme wa mbinguni ambao ndiyo tumeandaliwa. Lakini ili tuweze kufikia haya, ndio maana tumewekewa masharti, tumewekewa lazima tutimize vitu fulani ili tuweze kufika katika ufalme wa mbingu. Kama ilivyo katika shughuli zetu, ili uweze kupata mali, uweze kupata mafanikio na maendeleo, ni sharti ufanye kazi kwa bidii, kazi halali, kazi ambazo hazileti ukinzani na mapenzi ya Mungu wala na sheria za nchi. Basi utajipatia maendeleo na ustawi bora katika maisha yako. Vivyo hivyo, ili tuweze kufikia ufalme wa mbingu, lazima tuzishike amri za Mungu, na si tuzishika, kuziishi. Ndiyo kupendana, kumpenda Mungu, Kumpenda jirani na kuwapenda watu wote, hasa wale wanaokuwa pembezoni mwa jamii. Hivyo tukifanya hivyo tunaitimiza amri ya Mungu, basi tuzo ya mbinguni haitakuwa mbali nasi. Ninakutakia tafakari njema ya kutimiza hayo ya Mungu ambayo anatuagiza ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani, ili tuweze kufikia utimilifu, kwani upendo ni kifungo cha ukamilifu. Ninayekuaga ni mimi Padri Joseph Hermani Luela.